Feel free, take a
Nayo anguka.
Acha nikuchanue kama mama, saa hii mtu akikwambia umuzalie ati atalea, unamwambia yeye na hiyo kulea yake aanguke nayo, okay? Saa hii hatubembelezi. Wewe unaona watu wana rejectfinancebill, wewe unaambia mtu akuzalie. Kibaba, mtu mkubwa kama wewe, kazi yako ni kulea. Mbona wewe huwezi lea kwanza alafu akuzalie? Eh? Tunizalie nitalea. Lea kwanza alafu atakuzalia baadaye. Hiyo ujinga nyinyi mnataka kubeba watu is a no. No, we can't accept that. Haiwezekani. Usizalie mtu, okay? Wacha tuweke hizo mayai tutazitumia mbinguni, tutachemsha boilo. Yeah, we keep the eggs, we will boil them in heaven. Yeah, hii mambo ya kujaza dunia tunajaza. Wewe kwani wewe peke yako unafaa kuzaa? Tujaze dunia. Biblia ilisema tujaze dunia. Alafu mkulange hizo makaratasi, si ndio? Manongo nyinyi zinakuwa ni mawichi. Jinga hii. Kuna watu wameongezewa pesa wakakataa. Umeongezewa pesa mkakataa nyinyi. Mnadhani sisi ni wajinga, si ndio? We know, tunajua hata mkatae pesa.
160 boni.
Hatuwajui. Mbona Kenya mtu akatae kabisa? Imagine Kenya mtu anakataa pesa. Kenya mtu ana wacheni mchezo, mnakataa pesa ndio tu, hakuna huruma. Huruma ibaki ni estate, okay? Hiyo mambo yenyu ati mnaendaenda hivi ati mnakataa pesa ati ndio huruma. Huruma ni estate, okay? Hakuna huruma. Either you take the money ama muendelee tu kungoja. Muendelee, masiku zinaenda kusonga. Manongo nyinyi. Hello world, dunia mzima mko hao, you're good. Now, I'm a Kenyan. What I'm asking is, you guys were saying we have your debt. Si ndio? Tuko na deni yenyu. You should come live on TikTok and pin your till number or pay bill. We will pay. Tutatuma wa kumi wa mia, wa kumi wa mia. And then you talk to this guy, muongeleshe Zakai, Musikarioti. Muongeleshe Musikarioti awache kututesa. You talk to Musikariot because we are suffering. Okay, because of that debt you gave us. Na mimi hata sijaipewa hata hiyo pesa. Kwani mnachukuanga mnapea nani? Sijengewi, nasikianga tu nyumba yangu inajengwa na Levi. Huyu Levi wa manyumba, house Levi. Levi wa manyumba anajenga nyumba yangu hata sijui iko wapi. We kujeni na till number ama pay bill, mupin mkiwa live. Mtu anashikanga madeni aweke, tutalipa pole pole. Unajua, nikiwa kwenye harakati zangu za uchunguzi ndio nimekuja kujua kumbe Kenyatta peke yake, Jomo Kenyatta ndio president peke yake Kenya ashaikuwa na ndevu. Hao wengine wote wanakuanga kipara kwa ndevu, lakini ama mtu hafai kuwa na ndevu akiwa president. Ama ndevu ni mbaya wewe. Ama wananyole wangu, ama mtu aliwang'oa. Ama we kama ushaing'oa president ndevu, ebu hawananga. Juu ule wa maziwa hakuwa nayo. Huyu wa kutengeneza Thika Super Highway hakuwa nayo. Hii kijana ya Expressway haikuwa nayo. Hii Kenya najua tuko na stress. Tuko na stress kabisa. Na kila mtu anajua hivyo.
We have stress, we are stressed, okay? Tuko na depression. Lakini mbona mtu akwambie good night saa 2, unaniambia good night saa 2, alafu unanipigia saa 8 ya usiku kuniambia nikuokolee 20K umeshikwa? Kwani kulala ni vibaya? Wewe si ulilala? Wewe si ulilala saa 2? Nani huyo anaona kulala ni vibaya anakuja kukushika kwa kitanda yako? Tufuate ile good night uliniambia saa 2, okay? Wewe unalala, zinakuwa ni mawishi. Ati nimeshikwa niko wewe hapa. Alafu kuna mtu anaitwa Fala Maalum. Fala Maalum alisema kama ni yeye angekuwa president, of which haiwezekani, angekuwa anaua Gen Zs 5000 kwa kila maandamano. We Fala Maalum, Nongwei, unadhani hii Kenya ni yako, si ndio? Nani kwanza anaitangwa Fala Maalum bado wako? Nongwe, kama wewe unafaa kuwa umeshikwa, umefungiwa. Because nyinyi ndio viongozi tumebaki na wao saa hii. No one cares. Hakuna mtu ana care about sisi. Wananchi, we care about ourselves. Sawa? Usidhani kuna mtu anakulilia huko mbele. Usijaribu hata siku moja kufikiria kitu kama hiyo. Unajipigania mwenyewe. Usipojipigania huko mbele wanakudanganya, wanakupigania. They are not doing that. You should wake up uende ukajipiganie. Natengeneza hii video kuongelesha Mkenya wa kawaida, okay? Kama wewe ni tajiri ama uko kwa government, peleka ujinga yako huko, okay? Because you guys, you don't give a shit about sisi wa Kenya wa kawaida, si ndio? Nyinyi mnataka mutajirike, muendelee kukuwa na pesa, mwananchi wa kawaida aendelee kuteseka. Tell me why mtu anaongezewa pesa alipwe millions of money wakati shule za kanjo they don't eat anything. Mtoto hata maybe mamake hakumanage kumpikia chakula ama kupata food jana. Lakini nyinyi mnajiongezea mapesa huko, baada mchukue hiyo pesa hata hao watoto wapikiwe uji. Na mimi ninawaambia hivi wa Kenya, tusipoamuka saa hii we will suffer forever. Na ninawaambia hivyo for free. Msipojikakamua saa hii, I swear tunaenda kuteseka vibaya sana. Juu tunaongozwa na manongwe. They don't give a shit. Yaani hii Kenya ni funny. Yaani demu yako anakuambia hajui kudance mkiwa na yeye. Hajui kabisa. Hata hawezi, hata hajui mangoma. Lakini weekend ako Quiver na boyfriend yake. Akisikia ngoma hivi anajua zote. Kidogo kidogo anguka nayo. Eh? Lakini mkiwa na yeye hajui kitu. Zinakuwa ni mawichi kabisa kabisa, hata anaweza kuwa kiwete mkiwa na yeye. Lakini akiwa na boyfriend yake huko Quiver na Embassy anaanguka nazo. Ni hapa tu. Zinakuwa ni mawichi. Yaani anajua stingo zote na mangoma. Lakini maisha pia inakimbia. Yaani ni juzi tu tumetoka kutafuta Zuena. Kila saa mtu alikuwa unapita tu mahali unasikia Zuena. Wa zile nyakati Zuena. Saa hii tena hapatikani. Simusikii kamwe. Ama mimi ndio nafikiria sana. Si ni juzi tu Zuena. Saa hii tumemsahau. Saa hii tunajifunza salamu. Koma sava. Kasava. Ama niwache ujinga. Acha niwache. Na hii weather isikudanganye. Hii weather ati sasa inaanza kukudanganya ati ni mbaya.
Ati unafaa kuwa na someone sleeping somewhere near you. Hii weather ikikudanganya uanze kufikiria ati you have to sleep somewhere near someone. Very soon kama ma utaanza kusema wanaume ni German Shepherd. Hii weather iko sawa, wewe ndio hujanunua jumper. Ukinunua jumper, hii weather ni smart sana. Wewe tafuta tu jumper. Mambo ya kufikiria ati unafaa kukumbatia somewhere, kumbatia ukuta, okay? Ama hata kuna pillow. Mbona unataka kusema wanaume ni nini? Zinakuwa ni mawichi ati ni German Shepherd na Chihuahua. Nyinyi watu wa Twitter mumetuingiza. Mbona ninajaribu kujoin? Mbona najaribu kujoin hiyo meeting yenyu na ama mimi ni tishio? Ninawatishia, nitauliza maswali zenye hazieleweki. Kama mtatetea mwananchi wa kawaida, niko na nyinyi bumper to bumper, okay? Hamwezi kuwa nyinyi mnajitetea peke yenu. Nyinyi wote wenye mnajoin hapo, nitasikiza, watu watanitumia na nitasikiza. Kama hamkutetea mwananchi wa kawaida, mama mboga na wanabodaboda, I'm coming for you. Mtanitambua. Kama bado uko hapo nje kama Mkenya na unafikiria ati hii vita ni ya Gen Z peke yake, pia wewe unakuwa slow kwa kufikiria. Because hii vita ni ya nchi yetu yote. Because nchi yetu saa iko kwa mess. Mtu asikudanganye ati nchi yetu iko mahali pazuri, iko kwa mess, na the more tutaendelea kulala, the more hii nchi yetu itaendelea kudidimia. Okay? Lazima tuishi nchi ni kama yetu. Hatuwezi ishi nchi yetu kama si yetu, okay? It's high time kila mtu, kila mtu. Hakuna ati oh Gen Z sijui nani. Wewe ni Mkenya, go out. Sawa? As long as we are Kenyans, we have to fight for our country, okay? Hatutaona watu wakiteseka huku na tunanyamaza. No. Hapana, haitaweza. Ni vibaya. Mimi nawaambia ni vibaya. Watu wanateseka huku nje. Na mtu asikudanganye ati ni kuzuri. Hakuna uzuri iko huku, ni kubad. Kama bado uko hapo nje kama Mkenya na unafikiria ati hii vita ni ya Gen Z peke yake, pia wewe unakuwa slow kwa kufikiria. Because hii vita ni ya nchi yetu yote. Because nchi yetu saa iko kwa mess. Mtu asikudanganye ati nchi yetu iko mahali pazuri, iko kwa mess, na the more tutaendelea kulala, the more hii nchi yetu itaendelea kudidimia. Okay? Lazima tuishi nchi ni kama yetu. Hatuwezi ishi nchi yetu kama si yetu, okay? It's high time kila mtu, kila mtu. Hakuna ati oh Gen Z sijui nani. Wewe ni Mkenya, go out. Sawa? As long as we are Kenyans, we have to fight for our country, okay? Hatutaona watu wakiteseka huku na tunanyamaza. No. Hapana, haitaweza. Ni vibaya. Mimi nawaambia ni vibaya. Watu wanateseka huku nje. Na mtu asikudanganye ati ni kuzuri. Hakuna uzuri iko huku, ni kubad. Kwani ni kubaya aje? Kwani ni kubaya that design? Nasikia tu ati Musalia ndio wamesalia. Yaani ni kubaya? Nasikia wengine wote ni maGen Z. Yaani hawana kazi. But tunashukuru Mungu. Hey, wacha nipate nguvu ya kucheka because I need to laugh hard. Zinakuwa ni mawichi. We. Hello, ni aje? We. Unasikia hauna kazi? Sasa na nikuulize, hiyo saa uko nayo, hiyo saa ya millions, inasema ni saa ngapi saa hii? Inasema same na yangu, imagine. Haiwezi, hakuna different kwani? So ni same. Na ulinunua hiyo pesa yote ya nini?
Na tai, mbona unanunua pesa mingi hivyo? Oh, ni ya kunyonga. Oh, kunyonga tai. Oh. Na belt sasa. Si belt hata unaweza funga na ya kawaida sasa hizo pesa. Ei, kababa. We ndo umetuchomea manzi. We ni kunoma. Ni kubad, kumewaka. We, hebu mpi. Alafu acha niambie hizi manongwe zinajifanya sisi ndio wakubwa wa Gen Z. Manongwe nyinyi. Hamuna hata adabu, vichwa kombo nyinyi. Mnatokea from nowhere mnakuja kuambia watu nyinyi. Hata sijai waona. Mi hata siwajui manongwe nyinyi. Sisi hatuna kiongozi. We come out because we are supposed to come out. Hii ni future yetu mnataka kutuharibia saa hii. We know this is our future. Alafu mnakuja kutuambia shit. Mnaambia nani nyinyi kwanza? Kwanza nini kingine kuna kichwa imeinama. Wewe akili yako imeinama kama hiyo kichwa yako. Wewe unaongoza nani wewe? Unaongoza nani kichwa hii? Sisi hatuna kiongozi. Na ndio mjue hatuna kiongozi. Hii Tuesday tunatokea sisi wote. Imagine Kenya mzima itakuwa imejaa. We are occupying Kenya with no fear. Tunajaa Kenya mzima manongwe nyinyi. Zinakuwa ni mawichi.
Kuna watu wana habari zangu hata mimi mwenyewe sina, au mimi ndio wao?